Niko na Ethiopian Tycoon mwenyewe hapa, jamaa wa kuuza smocha. Alafu nasikia unafanya course huko University of Nairobi. Unafanya course gani?
Yeah, University of Nairobi Statistics.
Statistics.
Yeah.
Kijana wa hesabu.
Yeah, hisabati.
Ish, congratulations man bwana. Kazi safi hapo. Hata kama unauza smocha lakini hesabu haiwezi kutoka, si ndio?
Hesabu haiwezi nitoka kwa akili.
Hayo iko poa man. Yeah. Of late tumerealize Moyale bana, mabasi ni kuingia mpya mpya.
Ah, mpya mpya kila mwaka, kila miezi.
Eh? Mwaka gani? Sasa hizi ni mwezi.
Sasa hivi by the iko ngapi tena ma 11 company.
Almost 10 bwana. Eh?
Yeah, company.
Hadi kuna kitu nimerealize. Basi zinatoka Nairobi zikuja Moyale ni Scania mingi.
Scania, yeah, Scania.
Scania, tukianzia kampuni ni gani?
Kampuni ni kuna Mabruk, kuna Liban, kuna Salama, kuna Abuya, Abyssinia, Royal, Sores, Bareto.
Kuna Mabruk, Liban, Salama, Abuya, Abyssinia, Royal, Sores, Barreto,
Gari gani ingine imebaki?
Star, Moyale Liner, Ambassa.
Star, Liner, yeah, 10, 10.
Hizo ni 10.
Yeah.
Na zote za majority zinatumia Scania.
Scania, yeah.
Yaani wasa huko juu umeamua tu ni Scania, Scania, Scania.
Scania after Scania, imagine.
But nimeona wameintroduce Man. For the first time kuna basi inakuja inaitwa Man.
Yeah. Yeah, gani hiyo? Hiyo Mabruk kama
Ah, Royal Travelers wanaleta Man.
Royal, yeah.
Bro, watazana na Scania.
Unajua watu wa Moyale saa per day gari 10 kitoka Moyale hadi ni more than 10 gari kaa 12 inatoka Moyale na yote almost inabeba watu kaa 50.
Yes.
Hebu piga 50 times 12, hiyo ni kitu kaa 600, watu kaa 600 wanatoka Moyale, watu kaa 600 wanaingia Moyale.
Ah, hiyo bro, achana nayo. Whatever.
Si ni mtaa kubwa bana.
Eh? Ah, ni kubwa sana. Ni kubwa bro. Tunaenda kwa kama Nairobi.
So unaona Moyale is a business center, yeah.
Ya kabisa.
Yeah. Tena unajua iko kwa border, ndio iko kwa border.
Ni kama na oh.
Yeah, reason ni hiyo.
Alafu umai realize kwamba Nairobi watu wanaingia Nairobi per day ni wangapi?
Yeah. Sijui. Yeah.
5 million.
5 million.
Yes.
Acha jokes.
Watu waingia Nairobi in a day. Statistics zinaonyesha kwamba there are 5M people enter Nairobi daily.
Ni venye iko ndogo.
Moyale imeleta basi 10.
Yeah.
Coast imeleta basi karibu 30.
Yeah.
Kutoka Busia, Bungoma hizo ngapi?
Nyanza.
Na wale wanakuja na ndege. Nairobi ni kubwa ba. So, kumekuwa na hiyo competition ya magari. Unajua about magari, si ndio?
Yeah.
Unajua Scania.
Yeah.
So, unajua kama kuna Scania, kuna ile fabricator wao wanasemanga ni kama Scania, unasikia ndio chassis imeuza na engine.
Hizi mabasi pia ime create business employment ujue opportunities.
Yeah. True.
Yeah.
Lakini kuna hii story ya magari nataka tu dive in kidogo.
Yeah.
Juu mimi nakuanga msee niko na interest sana na magari. Juu ukiangalia sana huko ni Scania ndio kusema.
Yeah.
Lakini kuna mtu anakuja anaitwa Man. Unajua Man ni basi ni kampuni ya gari, ni kama vile umezoea kusikia gari hii ni BMW, hii ni Audi, hivyo.
Mimi sikia maana. Haria.
Hiyo sasa kwa Toyota.
Ah.
Lakini sasa huyu anakuja anaitwa Man. Sijui kama Man atawezana na hawa ma big boys. Eh?
Ai,
Nataka nione kama Man atawezana na hizi safari za Moyale.
inafika lini sasa?
Sijajua, lakini nimeona kwa mtandao mpaka niko like bro.
Baidha gari hiyo basi ni ngapi?
Sasa hivi.
Nasikia ni 18 million kitu kaa hiyo.
Ai bro, hiyo ni my investor. Mimi sichambui. Wacha wa investor wajue bei. Mimi kitu nataka kujiuliza ni kumekuwa na Isuzu by the way. Salama wamekuwa na Isuzu. Basi sijui kama za bado ziko. I think waliingia kwa Scania. But what mimi nataka nione huyu Man ataserve aje. Juu Man anajulikana sana side za Kisumu na Mombasa, ako kwa Ena Coach. But Man hajafika Moyale.
Bado. Bado lakini watu wa Mabruk pia kuna basi wanaleta sijui lini.
Acha akuja wako. Nasikia kama ni Man pia wacha wakuje.
Jina ingine?
Man.
Nimesahau hapana.
Juu basi zinatambulika sana ni Scania, Man, Isuzu. Isuzu zilikuja sana juu ya Moi time alikuwa president, akanunulia mashule mabasi za Isuzu na zilitesa Kenya.
Yeah. Yeah.
But Scania wakati iliingia kwa soko, bro, hiyo ni masafa. So let's watch and see. But kusema kweli Moyale kwa kuzuri.
It's a big town. Bro.
Yeah, ni town kubwa sana.
Unajua Moyale na Marsabit bado huwezi compare. Moyale ndo imedevelop kuliko Marsabit County.
Oh.
Marsabit. Hiyo Marsabit town.
Marsabit town.
Yeah.
Anyway, I am learning something. I'm learning something.
Kwani huoni na macho?
Unajua sijafika Marsabit. Marsabit mimi hupita usiku ba.
Si unapita hadi unapitanga usiku lakini
By the way, tukaleta story nyingine funny. Mimi kusema kweli kutoka tu Nairobi hadi Moyale. Ukiniuliza hizo ma places sijui Archer Sports, sijui ati Isiolo, sijui hapa ni wapi, nitakwambia ati Nanyuki sijui.
direct hadi Isiolo na Nanyuki.
The only place mimi najua Isiolo juu kuna place mimi hukula. From there Nairobi. Imagine nimetravel hii travel yote hata ukiniuliza sijui ati kuna nini.
Bungoma. Na from Nairobi.
Sijui place yote. Najua tu hapo Nyeri, Isiolo. Sijui mnasemanga Archer Sports, sijui ati kuna nini. Unajua hizo mtaa zote.
Mimi najua mimi nimekaanga Isiolo, nilikuwa nasoma Meru High School.
No wonder. Mimi sitakudanganya.
Nilikuwa na shule ya Isiolo.
Nikitoka hapa, unajua basi zinaenda usiku. Na mimi upanda za usiku. So nikitoka hapa usiku hadi mwisho. Nikirudi usiku hadi mwisho. So inakuwa kazi ngumu mimi kushika hizo maere, lakini nita try siku moja niende basi ya mchana, alafu nione nijue bana, unajua si vizuri unaishi mahali lakini haujui mtu anakuuliza unafanya wapi job, akuulize kutoka hapo unafika wapi, unashukia wapi, uko like hebu niulize mtu fulani.
Yeah. Tembee tembee. Hauna habari sio?
Na sina habari. Nice one bro, thanks you.